Mo duka ulikuwa nalo zamani, sasa hivi una Niffer Mo.
Yaani ndio maana nimegundua NECTA kwa nini tulikuwa tunafeli.
Duka la Niffer liko Sinza Kumekucha na Dodoma barabara ya 6.
Wawili wa mwisho.
Niffer ana duka ana mall. Lipo Dodoma na Sinza Kumekucha. Dodoma, Sinza Kumekucha.
صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم اغفر سيدنا محمد صلى الله عليه، اللهم اغفر سيدنا محمد صلى الله، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى اللهم انصر أمة إنك أنت السميع وتب علينا إنك أنت، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tuinue mikono. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innaka afuwun.
Niffer ameweza kusema kiukweli ni jambo kubwa sana ambalo Niffer ameweza kulifanya. Pengine kuna watu wengi sana ambao wamefanya ama walijaribu kufanya, lakini Niffer kwa upande wake tunaona kwa namna kubwa sana ambayo ameifanya. Na kitu kingine pia ambacho mlikuwa hamkifahamu, ili jambo amelifanya peke yake, yaani jambo ambalo yeye mwenyewe au mimi tulitamani sana kufanya, ila kutokana na hali zetu tumeshindwa, lakini si mbaya mwenzetu ambao wameweza kufanya, basi Mwenyezi Mungu dua zetu na sisi tuzipeleke kwake, na wanasemaga ukimwombea mwenzako basi na wewe una nafasi kubwa sana ya kupata. Kwa pale ambapo tunamuombea Niffer kwa hili jambo ambalo ameweza kulifanya, tuamini kwamba na sisi pia tuna nafasi kubwa ya kuweza kufanya. Utashangaa tena mwakani Mwenyezi Mungu akitufikisha, wewe tena ukaweza kutoa mwaliko kampa Niffer, jamani na mimi nafuturisha leo, au hata mimi dini nitashangaa mwakani na mimi nikafuturisha. Kwa hiyo ni jambo la heri sana, tuwezidi kumuombea Niffer kwa imani zetu. Najua hapa tumechanganyika, tuko Wakristo, wapo Wakristo pamoja na Waislamu. Kwa hiyo hata wewe Mkristo pia hata Muislamu, katika imani yako unapoomba basi muombee pia Niffer kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, lakini mwisho wa siku na wewe pia usiache kujiombea, kwa sababu tunafahamu maombi ndio kila kitu. Maombi ni dua, maombi ni njia, maombi ndio kila kitu ambacho kinaweza kafanya unachokitaka kiweze kufanikiwa. Tusiweke roho ngumu, tusiweke chochote kile, tusafishe nyoyo zetu jamani. Kuna muda unajisikia ile kwa nini nisingekuwa mimi, lakini niamini kwamba siku yako na wewe itafika. Hata kama sio leo, sio mwaka huu, sio mwaka ujao, ipo tu siku yako nayo itafika, utaweza kufanya hiki ambacho Niffer ameweza kufanya.